Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Hello mami, mambo ni gani?
Poa, mzima.
Mi niko poa. JB, mkongwe kabisa wa movie, ali juzi kati alimtaja Mlilo kama mwigizaji bora kwa upande wake kwa mwaka huu wa kiume. Vipi kwa upande wako, kwa career yako, kama tunavyojua, wewe unaweza ukamtaja nani au nani unayemchukulia kama kioo kwa upande wa uigizaji?
Kwanza watu waliofanya vizuri wako wengi, lakini pia Mlilo anafanya vizuri. Kwa hiyo siwezi kumdoubt JB kwa kusema Mlilo amefanya vizuri, kwa sababu kila mtu anamuongelea mtu ambaye labda alikuwa amefanya naye kazi kwa kipindi hicho au kwa muda huo. Sio, unaelewa eh? Kuna kazi ambayo sasa hivi iko Mlilo. Kwa hiyo kutokana na ile kazi, sio amemmention, lakini pia kuna kazi nyingine nyingi. Ila kwa mfano Mlilo angekuwa hayuko kwenye cycle yake yeye kwa sasa hivi. Yaani angekuwa hayupo kwenye cast ambayo kazi inaendelea sasa hivi, lazima angemtaja mtu mwingine ambaye angefanya vizuri pale. Kwa hiyo kwa upande wake yeye kumtaja Mlilo ni sawa, kwa sababu Mlilo amefanya vizuri kwenye kazi yake. Lakini mimi naweza nikasema kwa mwaka huu, no, siwezi kusema Mlilo sijafanya naye kazi. Nifanya naye kazi kwenye Nuru, naweza nikamzungumzia kama ambavyo JB amefanyaje? Alivyomzungumzia, kwa sababu nifanya naye kazi na najua uwezo wake. Lakini pia ukiachana kwenye hii, Mlilo nishafanya naye kazi ya moyo. Yes. Yes. Kwa hiyo uwezo wake naujua na utambua.
So kwa upande wako umeamua kuchagua kwenda na wazo la JB kwamba he's the best actor right now.
Kwa watu waliomzunguka kwa kipindi hichi, sio? Lakini mimi naweza nikasema yes pia. Ila yes.
Wewe ingekuwa ndo yani wewe una suggest labda kwa upande wa wadada ambaye labda ni bora kwa sasa hivi kwa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye career yenu, unaweza uka mention nani as the best? Yani wewe ukimwangalia sasa hivi ni the best kwa wote.
Kwa sasa hivi kwenye industry. Mimi ninayemwona ni mimi. Najiona mimi kwamba I'm the best. Nafanya vizuri kwenye kazi yangu, nafanya vizuri kwenye career yangu, kwenye kila kazi nilopewa nimefanya vizuri.
Okay. Director Majagi ni mshikaji wako, I know, and kuna issue ambayo wanaenda kuja nayo project ya Big Six ya A-list Queens wakiwepo hapo, nadhani unawajua na unawafuatilia. Kati ya wale wote Big Six, nani kwako ni tuseme like role model, unapenda lifestyle na kila ambacho anakifanya?
Wote. Wote. Yaani kila mtu pale kwangu mimi ananipa somo kwa namna yake. Kwa hiyo mimi wale wote na wakubali na waelewa, lakini pia Majagi sio mshikaji wangu. Majagi ni director wangu na mheshimu. Yes, Majagi ni director wangu ambaye tunawasiliana kwenye kazi, yani when it comes to kazi. Akiniona nafaa au akiona labda kuna mtu anamhitaji au hata yani hivyo tu. Yeah.
So kwa mfano hata zamani, sasa hivi hiyo Big Six imekuja kuwaunganisha, lakini I'm sure zamani kabla hujaingia direct kwenye issue za uigizaji, yupo ambaye ulikuwa unamchukulia kama kioo. Yani yupo ambaye ulikuwa yani unamuadmire lifestyle, each and everything.
Kwenye uigizaji.
Napenda ungemention wale Big Six.
Ah, wewe kwenye unaongelea kwenye Big
Yes, Kajala pale, Aunty Ezekiel, Irene Uwoya, yani from those people.
Irene.
Irene.
Yes.
Kipi ambacho labda kinakuvutia zaidi kutoka kwa Irene kwenye career, kwenye issue za career?
Anafanya vizuri. Anafanya vizuri kwenye uigizaji, lakini anafanya vizuri pia kwenye appearance yake, yani anaitendea haki.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.